Hakuna mtu aliyokuwa anategemea kama rais wetu angetutoka.
Kutazama matangazo haya ya moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya Magufuli hapa wilayani Chato, na kidogo tu ni kukumbushe safari ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ya kisiasa kidogo tu aliyoianza mwaka 1995, mwaka ambao ali
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi akiwa ameambatana na mkewe Mama Siti.
Naam, kabla sijakujuza hilo, kiongozi anawasili hapa, kiongozi mwingine katika eneo hili la viwanja vya Magufuli na ni rais mstaafu wa awamu ya pili Mzee Ali Hassan Mwinyi, naye akiwa amekuja kwa ajili ya kumwaga kijana wake mdogo wake ambaye alikuwa rais wa awamu ya tano, na hapo anawasalimiana na Dr. Jakaya Kikwete, rais mstaafu wa awamu ya nne, naye amekwisha kuketi basi katika lile eneo maalum alilokuwa ameandaliwa kwa ajili ya kuketi ili aweze kushiriki vizuri ibada hii. Nilikuwa nakukumbusha safari kidogo ya kisiasa ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyechaguliwa kuwa mbunge kwa mara ya kwanza mwaka 1995, na mwaka huo huo akateuliwa na rais wa awamu ya tatu Mzee Benjamin William Mkapa ambaye naye ni marehemu kwa sasa kuwa naibu waziri wa ujenzi hadi mwaka 2000. Mwaka 2000 alirejea tena kwenye kinyang'anyiro cha ubunge na kushinda na kuteuliwa kuwa waziri wa ujenzi kuanzia mwaka 2000 hadi 2006. Lakini mwaka 2005 alichaguliwa tena kuwa mbunge na mwaka 2006 hadi mwaka 2008 aliteuliwa kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Dr. Magufuli ambaye alikuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Taifa mwaka 2010 alishinda tena kuwa mbunge wa Chato kwa kupita bila kupingwa, na hii ni kuonesha dhahiri namna gani alikuwa mchapakazi mpaka wakazi wa Chato akasema sasa safari hii baba tunakupa bila kupingwa, na moja kwa moja akateuliwa tena katika Wizara ya Ujenzi kwa mara ya pili kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015.
Anayewasili hivi sasa ni Rais mstaafu wa Zanzibar Dr.
Nitaendelea kujuza kadiri wakati utakavyoniruhusu. Na sasa hivi kiongozi anayewasili hapa katika viwanja vya Magufuli wilayani Chato ni rais mstaafu wa Zanzibar, Dr.
Ali Mohamed Shein.
Ali Mohamed Shein anawasili katika viwanja hivi na kupokelewa na viongozi ambao tayari wamewasili, na yeye anaelekezwa katika eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya yeye kuketi. Na mtazamaji, nikukumbushe tu Dr.
Kiongozi wetu mwingine anayewasili hivi sasa ni makamu wa pili wa rais mstaafu Balozi Seif Ali
Ali Mohamed Shein yeye ni makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Zanzibar, na nafasi ile bado anaishikilia, labda panapo majaliwa huko mbele atamkabidhi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na anayewasili sasa pia ni mstaafu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, na huyu ni alikuwa makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi, naye anakwenda kuketi pale ambapo ameandaliwa mahususi kwa ajili yake ili aweze kushiriki vema misa hii takatifu kabisa ya mazishi kwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naye amekwisha kuketi katika eneo lake. Na nilikuwa nakujuza kwa muhtasari tu Dr. John Pombe Magufuli ambaye alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametokea wapi kisiasa na siasa zake zilianza kuchanua mwaka 1995. Dr. Magufuli anabaki kama Mtanzania pekee aliyedumu kwa muda mrefu zaidi katika Wizara ya Ujenzi na kushiriki kujenga mtandao wa barabara nchi nzima. Na yale tuliokuwa tukiyashuhudia kuhusiana na barabara ni kwamba alianza kuyatenda akiwa waziri chini ya Dr. Jakaya Kikwete, na viongozi hao mbalimbali wakiwa tayari wameketi kusubiri mwili wa aliyekuwa rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Namuona Profesa Ibrahim Juma, jaji mkuu wa Tanzania, Profesa Makungu, jaji mkuu Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Al-Maulid, Na viongozi mbalimbali ambao wanamsubiri Mheshimiwa Rais akifika na mwili ukiwasili, basi misa hii takatifu kabisa, misa ya maziko ama mazishi aliyekuwa raia. Viongozi hao mbalimbali wakiwa tayari wameketi kusubiri mwili wa aliyekuwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Namuona Profesa Ibrahim Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Profesa Makungu, Jaji Mkuu Zanzibar, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wa Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Zuberi Al-Maulid na viongozi mbalimbali ambao wanamsubiri Mheshimiwa Rais akifika na mwili ukiwasili, basi misa hii takatifu kabisa, misa ya maziko ama mazishi aliyekuwa raia iweze kuanza. Na viongozi mbalimbali wamefika hapa, wakuu wa mikoa mbali wamefika hapa, wakuu wa mikoa, mawaziri, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na wananchi mbalimbali wenye mapenzi mema kwa aliyekuwa rais wao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili waweze basi kusali pamoja naye kabla ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele.
Na mtazamaji, ibada hii kama ambavyo unaona pale inaonekana katika luninga yako. Ibada fupi itaendeshwa na Paroko Sospeter Tibaijuka kutoka parokia ya Chato, na tayari viongozi mbalimbali pia Grace Kingalame pamoja na Aziza Hassan, viongozi mbalimbali wa dini tayari kutoka madhehebu mbalimbali walifika tangu pale saa 12 alfajiri wakati tunaanza Jambo Tanzania, tukiwa mubashara kabisa tuliona viongozi wakiwa kuwa ni sehemu ya Watanzania katika kumsindikiza Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anapumzika milele. Aziza Hassan.
Ni kweli.
Aziza Hassan.
Ni kweli unaposema kwamba leo ana hitimishwa katika nyumba yake ya milele. Basi kidogo huzuni na masikitiko yamenijaa katika moyo, na tunaona ni kwa kiasi gani Watanzania wengi wameguswa na hili, na kiukweli nafikiri tuangalie kwaya tu moja kwa moja hapa, tuone ni kwa kiasi gani nao wanatoa ule ujumbe kwa Watanzania kwa namna tulivyoondokewa na mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli.
Hakuna mtu aliyokuwa anategemea kama rais wetu angetutoka.